Hiyo napenda sana mitindo ya nywele.
Yeah.
Alafu mimi yani hata usipoimba nyimbo nyingi watu wafurahi, lakini kwamba umefika kwenye mji wa nabii mkuu, umebadilika zaidi kuanzia leo.
Nashukuru sana. Amen.
Kuna hatua mpya itatokea kwenye maisha yako kuanzia leo.
Amen. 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 Amen.
Jina lako lile linavyochafuliwa chafuliwa, Mungu anafuta kuchafuka kote, anakupa kibali kipya kuanzia tarehe ya leo, na sauti yako itadumu kusikilikana mbali kuanzia leo.
Amen. Napokea. Amen. Amen.
Umefanikiwa kununua gari aina gani maishani?
Harrier.
Harrier ndio gari uliofaulu kununua.
Yes. Yes.
Hujanunua Mercedes Benz?
Bado.
Nataka nikuzawadie Mercedes. Nataka nikuzawadie Mercedes Benz C class. Hii umetoka kwa nabii mkuu, itakusaidia unapoingia. Nataka ukiingia kuimba mahali watu wajue ulikutana na nabii, moyo wako ukabadilika kabisa na maisha yako yakachukua turn mpya kuanzia sasa. Kudharauliwa kote kumeisha. Hali zote zile ambazo zilikuwa zinafanya watu wa kuangalia tofauti, leo Mungu amezifuta na amekupa kibali kipya. Kwa hiyo nakuzawadia gari hii hapa hapa tuliposimama dakika hii. Hapa hapa tuliposimama dakika hii. Naomba Goodluck lete ile gari hapa katikati.
Kwanza nimenyoa
Mungu amekukumbuka Goodluck
napenda.
Amen.
kuanzia leo. Mungu amekukumbuka. I know, najua unavyojisikia, najua wote tunapita katika utumishi. Hata mimi nimesumbuka na maisha katika utumishi, lakini Mungu aliniambia nikikubariki utabariki na wengine. Na mimi nataka uinuliwe zaidi ya hivi.
Amen.
Ya, kuanzia hapa uinuliwe zaidi. Kwa hivyo dakika hii ile gari inakuja hapa taratibu kupitia kwenye lango kuu, Royale Gate.
Nabii akisha tabiri, huu sitosahau kusema amina, amina. Ahadi zako ni za kweli na amina. Wengine
Kwa hiyo hii hapa Mercedes Benz, nataka nikukabidhi hii gari. Tangu nimeinunua sijaitumia kabisa sana. Kwa hiyo ni gari mpya tu kama unavyoiona. Hii ni kadi yake. Nataka nikukabidhi kadi, lakini nataka nikukabidhi milioni 2 ambayo utaweka mafuta mpaka Dar, lakini milioni 1 utanunulia tairi kesho asubuhi kwenye maduka ya mjini Arusha, tairi mpya kabisa. Alafu ukishanunua jaza mafuta tena milioni 1, tembea, mshukuru Mungu. Hebu nipeni ufunguo ile nimkabidhi. Basi.
nabii
Huwa amekukumbuka. Hakuna machozi yasiyojibiwa. Kuna wakati ukifika machozi lazima yajibiwe. Mungu amekukumbuka maisha yako tangu ukiwa huna baba mpaka hivi sasa, amekuinua level mpya kuanzia sasa. Uinuke tena kwa ujasiri. Vaa ujasiri, simama. Pokea, simama sasa.
nabii akisha tabiri, huu sitosahau.
Hii kadi na hizi fedha milioni 2, na huu ndio ufunguo wa hii gari. Na dereva wangu Goodluck atakuelekeza inavyokuwa, inavyo hivi. Ndio. Yes. Hakuna machozi yasiyojibiwa jamani, hakuna. Utalia usiku, joy comes in the morning. You may cry at night, but joy cometh in the morning. Unalia usiku lakini asubuhi huja furaha. Amen. Sasa nakupa nafasi uweze kuimba ule wimbo, au ulikuwa na neno la kuongea dakika moja? Najua sasa hivi huwezi kuongea. Najua sasa Saizi huwezi kuongea. Jaribu, utaweza kuongea kidogo kwanza, alafu ndio ukaimbe.
Asante.
Tuketi kidogo ili muweze kumuona.
Asante. Yesu ni mwema. Na kila siku na kila saa yeye ni mwema. Labda nitaandika kwa sababu mara nyingi naweza sana kuandika kuliko kuongea. Nikishaelewa yote nitasema, kwa sababu hapa nilipo sina kitu naelewa, ila ninachojua tu Mungu ni mwema na Mungu anao watu. Mungu anao watu kwa ajili ya ufalme wake.
Hallelujah.
Hata wakati dunia nzima imekugeukia, yuko namna ya kukwambia pole mwanangu, futa machozi.
Yes, yes, yes. Hallelujah.
Sikuwahi kufikiri, sikuwahi kutegemea. Hii gari kama ningesema nanunua, nafikiri ni miaka 10 ijayo. Hiyo ni kweli.
Jesus.
Baba atakuwa anajua waimbaji wa muziki wa Injili tunafanya zaidi kwa kujitoa. Gari yangu ambayo ni Harrier nilionayo sasa hivi nilinunua kwa imani. Sema imani. Na hii itakusaidia kujua. Gari ilikuwa inauzwa milioni 30. Mimi nilikuwa na milioni 10. Na nikasema huu mwaka sitatembelea tena IST. Nataka kununua Harrier. Nikaenda kulipia milioni 10 kwa rafiki yangu ambaye alishaisajili hiyo gari kwa usajili wa jina lake ikiwa mpya. Akaniamini, akanipa muda wa kumaliza. Nimetoka kumaliza huo mkopo juzi. Lakini Yesu alivyokuwa mwaminifu, nimefika hapa na gari kubwa kuliko Harrier.
Hallelujah.
Na nilikuwa nikitazama naona okay, hii sasa ni gari ya ndoto yangu. Juzi nikawa naongea na rafiki yangu mmoja nikamwambia hakuna kitu kinanisumbua kwenye kichwa kama kujua kusudi la Mungu kwenye maisha yangu. Kwa sababu mimi nina ndoto zangu, lakini Mungu ana kusudi lake.
Yes, yes.
Baadaye Roho wa Mungu akawa ananikumbusha akaniambia, unapokamilisha kusudi la Mungu, basi ndoto zako zote zitatimia katika kusudi la kimungu.
Hallelujah.
Wakati Yusufu anauzwa na kila kitu, anamkimbia mke wa Potifa, yale yote ni katika kulilinda kusudi la Mungu. Lakini alipofanywa kuwa waziri mkuu, zilikuwa ni ndoto zake. Kwa aliponyanyuliwa kuwa waziri mkuu ni kwa sababu kusudi la Mungu kuifikisha Israel mahali Mungu alitaka, Yusufu alikuwa akililinda miaka yote hii.
Yes.
Sitorudi nyuma, sitokata tamaa.
Yes.
Kama betri ilikuwa imefika 43, tuko 360.
Yes.
Nitasonga mbele na nitamtukuza huyu Yesu kwa sababu anao watu kwa ajili yetu.
Hallelujah. Amen. Amen.
Nawapenda sana baba, niseme asante.
Yes.
Mi hata usiponialika Jolanda City utaambiwa kuna mtoto wako anakusumbua nje.
Karibu, karibu na kukaribisha kabisa.
Amen. Asante, nashukuru sana.
Sasa mimi nakukaribisha uimbe ule wimbo. Ni furahi bwana.
Amen, asante. Shika bro. Amen. Ninakushukuru Mungu sababu ya mengi, hata uhai huu sikustahili. Ninakushukuru Mungu tena sababu ya vingi, yani hata nikiwa nasali unajua na maanisha. Yesu pekee anajua moyo wako.
Imba tena hiyo, imba hivyo hivyo hivyo, nasikia upako unanishukia. Imba hivyo.
Aibu umefuta, fedhea umefuta, umenipa amani iliyo ya kweli. Nakumbuka nalia gudi nilitukana na kwa dharau wakasema kwisha habari yake, nikawa mifupa inayotembea, ikiwa kwa siku za usoni walisema tunazika kesho.
Jesus.
Uliniponya na kaburi Yesu, Sitosahau wema wako we Baba,
Ni kwako,
hey, shukurani zangu.
Ni kwako.
Asante Baba, mimi ninakushukuru Mungu sababu ya mengi, hata uhai huu sikustahili. Ninakushukuru Mungu tena sababu ya vingi, hata nikiwa nasali unajua na maanisha, sio kama eti wakujalinganisha na matendo yako makuu. Mimi Mungu ningekulipa nini ulikonitoa? Yesu, matopeni topeni, ukaniketisha na wakuu juu, umenipa heshima. Asante o Baba, hata shukurani zangu
Ni kwako,
hey, shukurani zangu.
Ni kwako.
Asante Baba, asante Mfalme, asante Yesu.
You are terrifically amazing.